Tumekaa pale. Sasa mimi nilimpeleka abiria pale. Nilipompeleka abiria, so nikamshusha. Sasa kuondoka sikuondoka, ikabidi nibaki eneo lile kwa ajili ya kusikilizia. Kwa hivyo nikaweko niko peke yangu. Nikasubiri subiri, nikasubiri subiri, sijapata request. So muda haukwenda muda mrefu sana, akaja na dereva mwingine. Yeye alikuwa ametokea na maeneo ya Kawe. Kwa hivyo akanambia nimekuja sijapata request, nimeamua nilivyokukuta hapa ndugu yangu, nitulie hapa tupige story, kama tutapata request basi tutaachana hapo. Basi tukawa tunapiga story za hapa na pale, story za kazi, mambo yameenda yamerudi. Mimi nikapata request pale, ikaita request. Huyu mtu nilokuwa namchukua alikuwa anatoka pale anaenda Magomeni. Kaingia request nikapokea, nikampigia, ndugu yangu uko wapi? Akanambia niko mtaa wa pili hapo, kwa sababu aliniuliza na wewe uko wapi, nikamuelekeza. Akaniambia basi njoo mtaa wa pili upande wa njia ya chini. So ni mimi nikawasha pikipiki yangu nikaenda upande wa pili. Upande wa pili nikawasiliana naye akaja. Alikuwa ni sio kijana kwa maana umri wetu, amevuka kidogo, amesogea kwenye 38 kwenda 40 hapo au 45, maana hajavuka ukimtizama, ila sio kijana wa kwamba ni kijana wa umri wetu, amevuka kidogo. Basi alivyokuwa ni mrefu kidogo, sio mrefu sana wala sio mnene, ni mwembamba tu wa kawaida. Ana uweupe, ni kama Mpemba kiufupi naweza nikisema, kwa sababu alivyokuwa ni Mpemba niseme, ni Mpemba, sio Mwarabu pure, lakini alivyokuwa anaonekana kwa tafsiri yangu mimi haraka haraka naweza kusema yule mtu alikuwa ni Mpemba wa kiume. Basi bana, mambo vipi, tukasalimiana vizuri, lakini alikuwa anaonyesha ni mtu mwenye mawazo muda wote toka namfuata pale, alionyesha ni mtu wa mawazo mawazo, lakini wala sikujali kwa sababu ndo mambo yetu ambayo tunakutana nayo sana kwenye hizo kazi. Tunawapakia watu wa aina tofauti tofauti, watu wenye mambo yao tofauti tofauti, so huwezi kujua huyu mtu labda kimemsibu kitu gani. Basi kwa hivyo mimi sikujali stress zake alizokuwa nazo, kwa sababu muda tunatoka pale tunaenda tulipokuwa tunaenda, alikuwa kama anasonya, mtu mwenye mawazo anakaa na tafakari tafakari, nasikia kama analaumu laumu hivi, lakini mimi wala sikumuuliza wala sikuuliza, kwa sababu huwa sipendi nikishampakiza mtu nianze kupiga piga naye story. Na hizo story wakati mwingine huwa zinakaribisha mambo ambayo sio, ni watu wengi wameshakutana na majanga kwa ajili ya kupiga story na maabiria tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kupiga story na abiria. Mimi request ikiingia na kupigia na kufuata, ndugu yangu wapi, tunaondoka. Basi bana, nikamchukua yule bwana akapanda kwenye pikipiki tukaondoka. Akachagua tupite njia ya Rose Garden. Ina maana nirudi ile njia ya Mikocheni niende njia ya Rose Garden. Bila shaka watu wanaopitia ile njia mnaelewa. Kwa hiyo niingie njia ya Rose Garden, ninyoshe moja kwa moja niende kutokea njia ya Tandale. Nikiingia njia ya Tandale ndio niingia moja kwa moja mpaka Magomeni. Nikamwambia sawa, wala hamna wasiwasi, na mimi pia nilitaka nitumie hiyo njia. Tukaondoka. Ondoka moja kwa moja moja kwa moja. Tuko pale njiani, yule mzee yule bwana mkubwa hali yake ilikuwa ile ile ya kuendelea kujilaumu kama kusonya, kama kujilaumu kama kusonya, lakini mimi nikamwambia fresh tu, hamna shida, acha tuondoke, ni mambo ya kazi hayo. Basi ndugu zangu, tumesogea tumesogea. Ukiwa unaendesha umempakiza mtu kwenye pikipiki, ina maana unakuwa unamsikia, yani unakuwa unajua uzito wa pikipiki, balance ya pikipiki, unakuwa unajua kabisa upo na mtu hata kama haongei, lakini ukiwa umempakiza mtu kwenye pikipiki ni rahisi kufahamu kwamba umempakiza mtu, na pikipiki ambayo haijampakiza mtu pia ni rahisi kuisikia. Kwa hivyo nikaa naenda naye naenda naye naenda naye naenda naye pale Rose Garden pale, ukishakata ile kona kwenye zile apartment za NCCF sio kitu kama hicho, ukishakata kona kuna kituta kidogo kile kituta kikivuka kile kuna garden fulani ya rasta moja pembeni hivi. Basi baada ya kuvuka ile garden pale kuna kituta fulani pale. Basi baada ya kuvuka kile kituta pop, niliangalia kwenye side mirror yangu hapa ya pikipiki, nilimuona kabisa jamaa bado ninaye kwenye pikipiki, nilimuona na nilitegemea labda ataongea kitu, sababu nilikuwa na speed. Kwa hivyo kile kituta nilikita kwenye tuta pop, lakini hakuongea chochote, na mimi nilimpiga kijicho, huyo mtu yupo. Basi tukasogea sogea sasa, kuanzia pale kwenye kile kituta kunyosha moja kwa moja mpaka kwenda kukutana na ile barabara.
Barabara ya kutoka Makumbusho kwenda Mwenge, ile barabara kubwa ile. Na Bagamoyo Road, inaitwa Bagamoyo Road. Kuanzia pale kituta cha Rose Garden kwenda mpaka kuikuta ile barabara ya Bagamoyo Road, hapa katikati hapa ndipo nilipokutana na hilo tukio la huyu bwana ambalo lilinitoa mchezoni kiasi kwamba mpaka kesho mpaka leo mimi bado lipo moyoni mwangu. So nilivyoona mawasiliano yako nikaona nikucheki kabisa ili na mimi labda nisimulie hichi kitu, pengine kiwe funzo au labda pengine mimi kinitoke moyoni. Kuanzia pale niliendesha pikipiki. Sasa hapa katikati huyu bwana alitoweka kwenye pikipiki, sikusimama popote. Sikusimama popote wala hakunisemesha bwana sorry, naomba usimame labda niingie sehemu, hakusema chochote, lakini na uhakika yule bwana alikuwepo kwenye pikipiki, kwa sababu nilipokita kwenye kile kituta yule bwana nilimchungulia hivi nikamuona yupo. Sasa kutoka kwenye ile tuta mpaka kufika Bagamoyo Road, hii njia ya Bagamoyo Road ile barabara kubwa hapa katikati hapa. Yule bwana niliposogea mbele kidogo hivi nashangaa yule bwana simuoni kwenye ile pikipiki. Nikafikiria labda ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu labda mimi pia naendesha, ina maana labda spidi au vipi, ina maana mimi labda pengine niingie pembeni nisimame niangalie huyu bwana yupo. Basi mimi nikaendesha endesha mbele, lakini nikasema bwana, ndugu yangu vipi, ndugu yangu vipi, kama naongea nageukia kwa hivi naangalia mbele, ndugu yangu vipi, lakini nikaona kimya, simsikii. Basi mimi nikapiga nikati ya kushoto, nikapaki pikipiki kushoto. Hivi hivi nilivyokaa kwenye pikipiki, nikasimamisha pikipiki hivi hivi na mimi sikushuka. Nikageuza shingo kuangalia kwenye pikipiki hapa, nikakuta niko peke yangu. Nikaona kama ni maigizo, nikaona kama sio kweli, nikashuka kwenye pikipiki kabisa. Nikapaki pikipiki, nikashuka, nikakaa pembeni. Mimi niko hapa, pikipiki iko pale, nikaiepuka kabisa pikipiki, nikasogea kwa huku. Nikawa naiangalia pikipiki. Ni kweli naota au kuna nini kinaendelea? Lakini akili inaniambia ni kweli, na mimi naona ni kweli kabisa. Basi nikageuka kwa nyuma tulikotoka, naangalia huyu mtu simuoni, lakini gari zinapita, watu waendelea na movement zao yani. Nikaangalia huku nilipotoka, mtu simuoni. Nikaangalia huku tunapokwenda, mtu simuoni. Nikageuka kulia huku kuna watu wanaendelea na shughuli zao, na kwa sababu hamna njia za kuchepuka. Ukishakuwa upande wa kushoto hamna njia za kuchepuka. Upande wa kulia iko njia moja ya kuchepuka, njia kama mbili tatu zipo, lakini nazo pia nilikwenda kuangalia, sikuona mtu, yani hamna mtu aloingia huko wala mtu aloingia huko. Nikajiuliza huyu mtu au ni miujiza au ni mauzauza? Nikajitafakari pale, nikaishiwa kidogo hata nguvu za kuiendesha ile pikipiki yenyewe. Basi kama dakika 30 hivi kijasho kaa kinanitoka na tafakari, hichi ni kitu gani? Hichi ni kitu gani? Hichi ni kitu gani? Lakini nikajipa moyo, basi pengine labda ameshuka, lakini ameshuka wapi? Nikasema basi labda ni mauzauza tena ya barabarani au mauzauza ya kazi. Kazi zetu tunazofanya ni vitu vingi tunakutana navyo. Basi tukaachana hivyo, nikaondoka. Sasa pale nikajiuliza.